فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza muulizaji, naye ni mwanamke, kwa kusema kwamba mumewe alipokuwa amelala, basi mke alichukua simu na akaona messages zinaingia, ujumbe maandishi, naye akawa akijibu kama vile zinavyoingia. Ikabainika kwamba yule ni mwanamke na alikuwa ana mawasiliano naye na mahusiano mengine, kwa sababu ameelezea mpaka habari ya walivyokuwa ndani, wakaonana, wakakutana na kufanya jambo la tendo fulani la ndoa. Nauliza muulizaji sasa, je, kwa hali hiyo ndoa yangu ina hukumu gani? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Wasailu atawasul alijtimai walittisalat asbahat akbara fitnatin fi nnasi au baina nnasi. Muqaddaman fi aljawab. Utangulizi wa jawabu hii, kwanza kabisa, vifaa hivi vya mawasiliano ya kijamii na utandawazi, imekuwa kwa sasa vifaa hivi ni tatizo na fitna na mitihani mikubwa baina ya watu, na mitihani mikubwa kwa watu vile vile. Ala kulli hal, katika hali kama hii, ikiwa imebainika kwamba kuna mahusiano baina ya mume na mwanamke mwingine ambaye si mkewe, au imebainika kwamba mke ana mahusiano na mtu mwingine ambaye si mumewe, jambo la kwanza kabisa katika hali zote ni kuweka husnu dhann, kuweka dhana nzuri kwanza, kwa sababu inaweza kutokezea pengine mume huyu ana mke mwingine ambaye alimuoa, pengine hali ya kuwa huyu mke wa mwanzo hajui, kwa hivyo akawa yule ni mkewe wa ndoa, inawezekana. Kwa hivyo katika hali kama hiyo haiwezi kuthibitishwa kwamba mume ana mwanamke wa nje ya ndoa au mume huyu ni muhuni, sababu inawezekana ameoa katika hali ambayo hakumwambia tu mkewe, lakini ndoa yake ikawa ni sahihi. Inawezekana hali kama hiyo. Au inawezekana pengine mazungumzo yale kiuhalisia hayakufikia daraja la kufanya uchafu wa zinaa, ikawa ni maelezo katika kama vishawishi fulani, bado haijafikia kuwa ni uzinifu. Kwa hivyo katika hali hayo yote muulizaji aliyouliza, basi hatua ya mwanzo ni kuweka dhana iliyokuwa njema, na juu ya hayo ni kumuuliza mume ili mume aseme ukweli wake kwa kukiri, ikiwa ndivyo au sivyo. Lakini mke ana haki ya kushtaki katika mahakama ya kadhi endapo imethibiti kutokuwa na uadilifu wa kitabia kwa mume huyo na ukosefu wa adabu katika maisha katika hali kama hizo, ana haki ya kushtaki hivyo. Na ikiwa mume hawezi kuacha mambo hayo, basi mke pia ana haki ya kudai kuachika endapo mume imethibiti wazi kwa hakika kwamba mambo kama hayo, kwa sababu tumeambiwa kwamba alkhabithatu lilkhabithin, kwamba wale waliokuwa wachafu katika wanawake basi wenzao ni wachafu katika wanaume. Bila shaka ikiwa mume ni mchafu, mke ni msafi, basi hakuna uwiano au kafaa iliyopo baina yao katika maisha. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini juu ya hayo yote bado ndoa haijaharibika. Nakumbushia kwamba ndoa haijaharibika ya huyu muulizaji katika hali kama hiyo. Hata kama lau ingekuwa yule mke amefanya, mume amefanya uzinifu kweli, bado uzinifu ule haujawa sababu ya kuharibika ndoa bila kupitia misingi ile ya kuachana au mke kuomba kujivua ndoa ile na mfano hayo, au kadhi akatenganisha baina yao kwa sababu moja miongoni mwa sababu za kisheria ambazo zinathibiti kwamba ndoa hiyo kuifanyia fasqi au kuivunja. Wallahu ta'ala alam.